Twende kujifunza neno letu la tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2024 linalosema usingizi kitandani. Usingizi kitandani. Tusome msomaji.
Usingizi kitandani. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 15 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ayubu anazungumza jambo lililoko katika maisha yetu. Amina.
Amina.
Katika maisha ya binadamu kuna usingizi wa kuwa amekaa, kuna usingizi wa kitandani.
Ndio,
Usingizi wa kitandani siku zote ndoto zake si nzuri.
ni kweli,
Usingizi wa kitandani siku zote ndio umepenyeza matatizo ya kiuchawi ndani ya nyumba zetu.
ni kweli kabisa.
Kitanda ndicho kimesababisha sisi tupate tabu, kwa sababu tunang'ang'ana kuombea biashara, tunasahau ya kwamba biashara hiyo inaweza ikaenda, lakini unakoenda kupumzisha mwili kuna shida.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ayubu anasema, soma katika kitabu hicho Ayubu 33 mstari wa 15.
Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 15 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Usingizi unapowaijilia watu kitandani. Amina, amina.
Amina.
Tabu tunazozipata zimepita katika usingizi, na si kila usingizi unakuja kwa sababu wewe ni muda wa kulala. Kuna usingizi mwingine unakuja kwa sababu unatakiwa kufanya kazi katika roho,
Ndiyo.
ili waulaze mwili wako kwa nusu kafupi, ili wautumie mwili wako. Amina, amina. Watu wengi wakilala kitandani hujisahau hata walikolala.
Amina. Ni kweli.
Wengine wamejikuta wanaua watoto wao, wengine wanawafanya kuwa vilema, wengine wanawafanya kuwa na upungufu wa ufahamu kwa sababu ya kumlalia mtoto wake. Analala usingizi, anajisahau, anajiviringisha, anarusha mto, anamfunika mtoto wake. Kumbe pale kitandani kuna jini la mauti limekuja kuichukua roho ya mtoto. Lazima litamtumia mzazi ili asiwepo lawama kwa mtu mwingine. Maana akiamka akakuta mwanae amemgandamiza na mto, na mtoto amekosa muda mrefu pumzi, tayari ufahamu wako umeshapata shida. Siku ya siku anamkimbiza hospitali, wanakuta ubongo wake umekwisha kuvurugika kwa sababu viungo vyake havikupata pumzi kwa muda. Amina, amina. Siku ya siku mtoto anapoteza mwelekeo.
Amina.
Kitandani ndiko kuna shida.
Ni kweli.
Hizi shida tunazozipata, hawa watoto wasiotusikia wameanzia kitandani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Leo tunang'oa uchawi wa kitandani, tunaubomoa uchawi wa kitandani, tunaung'oa uchawi wa kitandani, tunauharibu uchawi wa kitandani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma, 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 somaji. So,
Watu wengi wakilaza miili yao kitandani,
wakilaza miili yao kitandani,
usingizi huwajilia kwa kasi, kuwachukua kwa nguvu, ili wasahau walikolala, ili watumikishwe.
ndiyo, ehe, wasahau walikolala, ehe,
Kitabu cha Samueli wa pili 4 mstari wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi iwapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki
Ehe. Wamemua mtu mwenye haki kitandani kwake,
kitandani kwake, je, sasa nisitake zaidi damu yake mikononi mwenu na kuwaondoa ninyi katika nchi?
na kuondoa nyinyi katika nchi. Ehe.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singaza mbuzi kichwani pake na kufunika kwa nguo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Akatia kinyago kitandani na akatia mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Alitia nini?
Singa za mbuzi
Katia kwanza kinyago, akatia singa za mbuzi kichwani kwake na akafunika na nini?
na akakifunika kwa nguo.
Akakifunika kwa nguo. Akakifunika kwa nguo. Maana yake wale watu aliyokuwa pale hawakutambua pale kitandani kuna nini.
Ndiyo,
Hawakutambua hapo kitandani kuna kitu gani.
ni kweli,
Na katika Samueli wa pili 4 mstari wa 11 anasema, basi iwapo watu waovu wakimuua mtu mwenye haki kitandani kwake. Wakimuua mtu mwenye haki wapi?
kitandani mwake
Kitandani mwake. Ni mara ngapi tunaota ndoto za kufa tukiwa kitandani?
ni mara nyingi.
Tunaota tunanyongwa tukiwa vitandani.
Ni kweli.
Vitanda vina roho chafu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hapo hapo kitandani wakikuwekea uchawi, hata ukiomba, hata ukifunga, amina, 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 unabaki kitandani kwako.
Amina. Amina.
Leo Yesu amenituma ni ung'oe.
Amen.
Leo Yesu ametuma nimkamate anayelala na wewe kiroho.
Amina.
Unaota kuna mtu umelala naye, ukistuka hayupo. Unaota mtu anatokea chini ya kitanda, unajiuliza kumekuwaje? Wengine hapa mna magodoro yana mailizi huko chini. Amina, amina.
Amina.
Yametiwa wadudu huko chini. Ukilala hapo kitandani, safari zinaanza. Unaanza kuota unaruka. Sasa unajifikiria, hivi hiki kitanda waga kinanisafirisha au? Amina, amina.
Amina.
Ukilala kitandani, ukilala tu kinaanza kwenda, unastuka, kitanda kilikuwa kinasafiri. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ukilala kitandani ndio unaota uko na bibi yako mnapiga stori. Ndio unaota uko unachunga mbuzi. Ndio unaota unafanya mambo ya ajabu. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Leo uchawi waliokuwekea kitandani tunaung'oa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaung'oa. Watakutana nao kwenye milango yao.
Kweli.
Watakutana nao kwenye makao yao.
Ndiyo.
Watakutana nao kwenye njia zao.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Unaamini neno la Yesu ni moto ulao?
Amina.
Unaamini neno la Yesu ni moto ulao? Na hapa nalituma linaenda kuchoma kila uchawi uliowekwa chini ya godoro, uliowekwa chini ya kitanda, unakimbia.
Amina. Amen. Amen.
Hebu jifikirie, mtu anaweza akadeki sehemu zote nyumba nzima, lakini baada ya siku kuja kuangalia chini huko kitandani, kuna vitu vimegandiana, utazani watu wanakuja huko chini. Unafagia, unafagia, chungulia chini ya kitanda, utakuta buibui wamejenga antena.
Buibui wamejenga antena. Jamani, wanaingiaga saa ngapi huko chini? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watu wengi wako makini na sebuleni,
Ni kweli.
wako makini na jikoni, lakini kitandani hana wasiwasi.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Kwani nani anatandika kitanda? Si mimi mwenyewe? Nani anaweza akaniwekea uchawi? Subiri ulale uone. Yaani ukilala ndo naona huko mtaani unacheza ngoma. Unajiuliza, hivi roho yangu kwa nini naotaga mabaya ambayo nisijayaomba? Kumbe uchawi umepachikwa kitandani. Kuna kakitanda ka kichawi kako kwa mganga, halafu kameshaunganishwa na kitanda chako pale. Wewe ukilala ndo naota umelala huko kwenye jumba bovu. Amina, amina.
Amina.
Eti unaota unaishi kwenye nyumba ya udongo, alafu kitanda kile cha babu wa zamani ambacho kinaitwa teremka tukaze. Muongeze tena Yesu makofi. Wapi na wapi hicho kitanda? Muongeze tena Yesu makofi. Leo tunakata mawasiliano.
Kwa jina la Yesu.
Tunakata mawasiliano.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kila aliyechukua nyayo yako akatengeneza kinyago, akakiweka mahali popote, akakilaza, leo kinafufuka na kirusha kiende kikamkute mahali popote alipo, na kiamuru kiende kimkute mahali popote alipo.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wakaja akatuletea kamsemo, kitanda hakizai alamu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Uharibifu wa maisha, uharibifu wa familia unaanzia kitandani.
Ni kweli.
Unaanzia kitandani, katika ndoto yako unapolala usingizini. Amina, amina.
Amina.
Maana katika Samueli anatufunulia wazi, anasema basi iwapo watu watamuua mtu mwenye haki kitandani usiku, kitandani, hebu sema kitandani, hebu sema kitandani.
Kitandani. Kitandani.
Umelala kitandani. Mtu mwingine anaweza akasema, mi kitanda nilinunua cha kwangu kabisa, yaani kile kitanda na godoro niliagiza dukani, ndio. Lakini kuna kakinyago kametengenezwa, alafu kameandikwa majina yako, kamelazwa kwa mganga kwenye kitanda cha kamba za zamani,
Ni kweli.
alafu kila siku kanamwagiliwa mkojo na pombe. Unaota umelewa, unaenda kukojoa. Unaenda kukojoa chooni. Kifika hapo unakuja kukojoa, unajikojolea, unastuka kwenye ndoto. Na ndoto gani haya? Amina, amina.
Amina.
Unabaki unajiuliza ndoto gani hii? Kumbe kuna kakinyago kameshachorwa. Kama mtu anakuroga na uchawi wa kombe, anakuwekea maji kwenye kisahani, anachorachora tu sanamu twake, anatia humo, anakwambia kunywa, hili ni kombe la kuwatengua. Unajiona unaishi na watoto wako wako salama, uko hapo unawaona wako salama, wako macho wanacheza na wewe, lakini kumbe wamelazwa kwenye kitanda cha kuikataa elimu. Unawasomesha, wanakwenda wanakwenda, wanafika mbele, wanakwambia si hataki kusoma tena. Unabaki unashangaa, ni nani huyu? Amina, amina.
Amina.
Kumbe wamelazwa akili kama babu yao alivyolazwa kaburini. Amina, amina.
Amina.
Sema leo lazima waamke.
Leo lazima
Sema leo lazima waamke.
Leo lazima waamke.
Sema leo lazima waamke.
Leo lazima waamke.
Leo lazima waamke.
Leo lazima waamke.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Wapo wachawi wana maarifa, Binadamu tunaishiaga tu kwenye maneno,
Ndiyo.
lakini vitendo hatuwezi fanya. Mtu mwingine anaweza akasikia anafundisha, mimi niko vitendo, kwa sababu najua ninachokizungumza kipo. Na anaposema Samueli hapa wa kwanza 19 mstari wa 13 anasemaje?
Kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa
Akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia mto wa singa za nini?
za mbuzi kichwani pake.
Nyingine nyinyi si mmenunua mito sokoni nyie?
Ni kweli.
Naenda sokoni unanunua mto. Mtu anatembeza mito na unaona mizuri, unachukua unaenda kulalia. Subiri ukishaulalia huo mto, ukiweka tu kichwa hiyo injini yako, gari unaweza kuendesha masamtrela. Akatia mto pale. Amina, amina.
Amina.
Wasomaji wakasema amina, amina.
Amina.
Aliyetengeneza ngoma anajua alichoweka ndani yake. Akatia mto pale na akatia masinga ya nini? Ya
Ya mbuzi kichwani pake.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwisho wa siku unalalia mto ndio unasafiri. Unaota unamkubalia mtu anakuja anakuambia ulimuua fulani. Ndiyo. Ulitongozwa na fulani. Ndiyo, ndiyo. Kumbe si maneno yako bali yanatoka kwenye nini? Kwenye mto.
Ni kweli.
Alafu yanakutenganisha na Mungu wako. Yanakuondoa katika uwepo wa Mungu. Amina, amina.
Amina.
Mchukue mito yenu muichane, muangalie vituko vilivyoko huko ndani. Majani majani mtakuta manyoya. Unajiuliza hizi nguo alizitoa wapi akashona huu mto? Jamani, si vipo vigodoro ukachana ukatengeneza mto?
Ndiyo.
Acheni kununua mito sokoni. Eti mzuri umeshonwa huu na una foronya mbili. Chukua weka uone kama hutasafiri uende kuzimu dakika si nyingi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mtachana, mtachana.
Mtachana.
Ukikuta burungutu we niletee.
Ndiyo.
Lazima lipo. Limewekezwa huko ndani.
Ni kweli.
Tuendelee kusoma.
Vitanda vya watu wengi vimetiwa vinyago, viumbe, mapepo, majini yakiwatumikisha usiku au mchana, walala vitandani mwao.
Ndiyo. Wanapolala vitandani mwao.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 16 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani
Ndiyo. Kumbe kuna kinyago kitandani
na mto wa singa za mbuzi kichwani pake.
na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Na wajumbe, hebu sema wajumbe walipoingia. Hebu sema malaika waliposhuka,
Malaika waliposhuka wakakuta mto wake kuna kinyago na singa za mbuzi.
wakakuta mto wake kuna kinyago na singa za mbuzi. Amina, amina.
Amina.
Soma msoma.
Kitabu cha Samueli wa pili 4 mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi walipoingia katika ile nyumba alipokuwa amelala kitandani mwake katika chumba chake cha kulala, wakampiga wakamuua, wakamkamata kichwa, wakachukua kichwa chake,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Sema wakamkata kichwa.
wakamkata kichwa,
Ehe. Soma.
wakachukua kichwa chake, wakaenda zao kwa njia ya Araba usiku kucha.
Soma. Soma, rudia tena.
Kitabu cha Samueli wa pili 4 mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi walipoingia katika ile nyumba, alipokuwa amelala kitandani mwake, katika chumba chake cha kulala, wakampiga wakamuua, wakamkata kichwa, wakachukua kichwa chake, wakaenda zao kwa ajili ya Araba usiku kucha.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe, soma.
Ndoto za kitandani mara nyingi ni mbaya sana.
Ehe.
Kitabu cha Zaburi 36 mstari wa 4 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa maana hujipendekeza machoni pake, hujipendekeza machoni pake kuwa upotovu wake hautaonekana na kuchukiwa.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Maneno ya kinywa chake ni uovu na hila.
Ndiyo.
Ameacha kuwa na akili na kutenda mema.
Ndiyo.
Huwaza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya.
Ehe. Ehe.
Ubaya hauchukii.
Muongeze tena Yesu makofi. Vitanda vya watu wengi vimetiwa majini, vimetiwa vinyago, vimetiwa shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Ogopa sana. Watu wengi wanapoolewa, wengi wao wanaletewaga mito.
Ni kweli.
Siku ya ndoa anakuletea mto, ni mama mkwe au nani, anakuletea mto, ameutia kwenye foronya safi na shuka mbili. Unaona huyu ananipenda sana, sasa kichwa yangu italala vizuri. Subiri kichwa hiyo kilala, utaota huko kwenye zizi lako unafagia. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kitanda ni mahali unapolala, Mungu huja kwa ajili ya kuzungumza na wewe.
Amina.
Maono yanakuja pale mwanadamu kabla hajalala.
Amina.
Wakati usingizi wake haujakolea, ndipo maono yanapofunuka. Amina, amina.
Amina.
Na ndipo ndoto safi huja kwa mwanadamu, ya kwamba aone aliko, anakotembea, anakofanya, anachokifanya.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ajue jinsi ya kumuomba Mungu. Lakini tunapolaza vichwa pale kitandani, kinachofuata ndoto tunazoota za ajabu ajabu.
Ndiyo.
Wewe unaota unaenda kujisaidia chooni, kwani wewe roho yako inakula?
Hapana.
Unaota unaanza darasa la kwanza ndio unafanya kazi. Amina, amina.
Amina.
Unaota ndoto za ajabu ukilala kitandani,
Ni kweli.
kwa sababu kuna kitu kinafanya connection pale kwenye kitanda chako, kinafanya mawasiliano pale kwenye kitanda chako.
Ndiyo.
Watu wanang'ang'anaga usiku kitandani pale, aombe, macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke. Amina, amina.
Amina.
Kitanda alicholalia kina macho ya kuzimu, yatafunguka ya Mungu.
Hapana.
Ndio maana mimi watu na wachekaga, unasikia anakwambia mimi na macho ya kuona ninaotaga ndoto. Umeziotea wapi? Kitandani. Muongeze tena Yesu makofi. Niwaeleze kitu kimoja.
Ndiyo.
Mungu akizungumza na mtu umbadilisha mwili na roho yake.
Amina.
Anabadilika moja kwa moja, msimamo wake hautikisiki, hatikisiki kabisa.
Amina.
Mtu mwenye kuwa na Mungu, kuongea naye tu kwa ndoto, kwa ndoto tu, yule mtu maisha yake yanabadilika kabisa. Muongeze tena Yesu.
Yanabadilika kabisa kabisa kabisa, mfumo wake, kuongea kwake, matendo yake, fikira zake. Maana Mungu hapendi kuona anadharauliwa. Akizungumza na mtu lazima, amina amina, ambadilishe ili asifanane na watu wa dunia, kwa sababu ameshamhesabu kuwa huyu mtu si wa dunia.
Amina. Ndio.
Na Mungu hawezi kuzungumza na wewe akakuacha na shida hata siku moja. Kabla hajakufikia, malaika wameshafika wasafishe njia ili Bwana wao afike.
Amina.
Na akishaongea na wewe, kila kitu kwenye nyumba yako kinakaa kwenye mstari.
Amen.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Lakini utasikia mtu, mimi niliota ndoto kitandani. Ulimuuliza huyo uliyemuota huyo Mungu, ulimuuliza jina lako unaitwa nani? Amina.
Amina.
Ulimuuliza huyo Mungu uliyemuota ambaye amekupa maono, ambaye amekupa macho, kwa hiyo ulimuuliza unaitwa nani? Hapana. Basi ulitekwa, uliwekwa mateka, alafu ukaingizwa katika kiini macho. Muongeze tena Yesu makofi. Ya kuonekana unaongea na Mungu, kumbe ni kinyago unaongea nacho. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninavyojua huyu Mungu wetu tunayemwabudu hakizungumza na mtu, yaani ukikutana naye hapo unaweza ukadhani huyu ni taila, maana mambo yake hana haraka, hana speed. Amina, amina. Kwa sababu ana uhakika na aliyeongea naye kuwa atafanya.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Leo kubali tung'oe hicho kinyago hapo kitandani.
Amina.
Tuking'oe hapo kitandani.
Amina.
Tukiulie huko kwa mganga.
Amina.
Tukiulie huko kwa bibi yako. Tukiulie huko kwa shangazi.
Amina.
Tukiulie huko kwa mama yako.
Amina.
Hautamuota tena.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Kinyago kinapotengenezwa, kinatengenezwa kwa vifaa vilivyotoka katika nafsi ya mtu. Na ndio maana walipoingia katika nyumba ya Bwana wakakuta kinyago pale kimewekwa pale kwenye ndoo, kimewekwa pale kwenye mto na kimewekwa na manyoya ya singa za mbuzi. Amina, amina.
Amina.
Wakafika pale wakamuua na wakakata kichwa chake wakaondoka nacho. Kwa sababu alijua huyu bwana kumbe ndiye anayetusumbua na kinyago chake. Kumbe kuna mtu mwingine ameweka kinyago. Kuna watu wanajua kuvua uchawi wakavalisha watu wengine kabisa. Yeye hakuna anayemuota, hakuna anayemuona, anayeotwa ni mwingine.
Ni kweli.
Kijiji kizima kinamsonta yeye kidole, wanamuota vibaya usiku, lakini yeye hajui kwamba anaroga ama arogi. Siku ya siku kinachotokea na yeye anajikubali ni mchawi. Maana hajui sayansi iliyofanyika. Kumbe kuna mtu ambaye ni mcheshi, mtaratibu, mpole, amina amina, amemfanyia maarifa mwenzake.
Amina.
Niwaambie kitu kimoja, wanasayansi ndio wachawi Wa kwanza
Ndio. Ni kweli.
katika binadamu, maana wanaufahamu wa kwamba kila kitu kinawezekana wakiamua kukifanya. Wachawi ni wanasayansi wachafu.
Ndiyo.
Wanaweza kumbadilisha mtu akala majani, yaani mtu kabisa na akili zake akala majani, wakabadilisha mtu na akili zake akalala jalalani, kitanda akakiacha nyumbani, akawa kichaa kabisa.
Ni kweli.
Naambia kitu ambacho nakifahamu. Amina,
Amina.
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 Wewe ogopa, naongea na maiki hapa, lakini inasoma kwenye vyombo, kompyuta inaandika ninachokisoma, ninachoongea, halafu inakuja kurudia yale yale, halafu ikirudia unaweza kasema kuhani amerudia maneno yake, halafu ukiniambia kuhani rudia ulivyokuwa unaongea, siwezi, lakini ile inaenda kuzungumza vile vile nilivyosema, haikosei.
Ni kweli.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Wanasayansi ndio waleta connection katika binadamu na vyombo. Wewe unaenda na mwili wako, wanatoa damu kidogo, wanaangalia kwenye mwili wako, wanagundua una ugonjwa gani. Subiri upewe dawa sasa. Ukipewa dawa, kwa sababu wataalamu bado wapo, dawa unameza, unameza mawe, dawa zinabaki mkononi mwao.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Ukilala kitandani, connection inafanyika. Unaota wanakuuliza, wewe ulikuwa umeenda kwa nani? Kwa nini unameza dawa? Unaamka asubuhi, dawa unatupa, hamna kuendelea na dozi. Si mnatupaga dawa chini ya vitanda hapa?
Ndiyo.
Mnamalizaga dozi zenu.
Hapana.
Kishasikia nafuu, hamna kumeza tena. Za nini sasa? Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ndoto za kitandani mara nyingi ni chafu, ni mbaya na zimejaa mafumbo ya ajabu ajabu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe umelala unaota umeolewa, harusi harusi harusi, hii unashangaa, roho inaolewaga.
Hapana.
Mbinguni hamna kuoa wala
Kuolewa.
mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wachawi majira hayo wamebanwa, yaani wamebanwa kila kona, hawali wala wasogei,
Ndio.
Ndiyo.
maana wanategemea kitanda chako kuziteka akili zako. Mwongeze tena Yesu makofi, mwongeze tena Yesu makofi. Tumeanza maombi ya kuwanasa wanaokutokea kitandani.
Amina.
Tumeanza maombi ya kuwanasa wanaokutokea bafuni.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tumeanza maombi ya kunasa ilizi ambalo walituma nyumbani mwako.
Amina.
Tunataka sasa ilizi linalokuja kwako tulinase na nikupigia roho kalikamate liko hapo.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu atatupa macho na tutalimulika lile pale.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Watu wamepata shida kutafakari, kutafuta, kukimbizana na maombi, kutafuta suluhisho juu ya nyumba zao.
Ndio.
Kwa nini mtoto wangu nimemlea vizuri, nimemzaa vizuri, hana shida, inakuwaje anapofika umri fulani anavurugika hivi? Unajua kuna familia ambayo ukiingia unaweza kusema hao watoto walipokuwa wanazaliwa waliwaroweka kwenye pombe na kuanzia mkubwa mpaka wa mwisho wote walevi. Si zipo?
Zipo.
Unashindwa kuelewa. Mbona kuna familia wanakunywa pombe na wazazi ni walevi balaa, lakini watoto wao hawanywi. Wanasoma, ni wachapakazi wazuri, lakini unakuta tumbo lingine limezaa, wa kwanza anakuwa mvuta bangi, wa pili anakuwa mla mirungi, wa tatu anakuwa mlevi, wa nne anakuwa mcheza kamari. Haya, kamwisho kamwisho kanakuja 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 kanakuja, kanaoa mwanamke, wanaanza kukimbizana usiku na mchana. Alafu wakikimbizana waachani, wanakuja kwako, mama, tumegombana, unaamka na kano, jamani, rudiana rudiana. Unamaliza ugomvi, unasikia unapigiwa simu, fulani kanywa kaanguka kwenye mtaro. Unamaliza kumbeba, unamrudisha, fulani kakamatwa na mirungi, yuko polisi. Unamaliza kumtoa mirungi, unasikia fulani amefukuzwa na mapikipiki, alikuwa anavuta bangi. Yeah. Hiki kitanda kilizaa haramu sasa. Si kwamba kitanda hiki kilizaa halali, ni haramu sasa imezaliwa.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Zipo familia mpaka nilienda pale, mama yule nilimhurumia. Wa kike maraya aliyeshindikana. Unajua maraya aliyeshindikana? Amina, amina. Mtoto wa kike, unajua kunywa pombe ni kosa kubwa sana.
Amina. Ni kweli.
Anakunywa pombe, mtoto wa kike anakunywa pombe, analala mbele ya wanaume, analala tu hapo. Nikaja kuona kaka yake sasa, akaja amebeba majani ya mbuzi, anayumba baraa. Anaambia mama, hivi mimi nimekuletea majani, wewe umepika nini? Hivi jamani, na wewe nikuite mfugo au nikuite nani? Amina, amina.
Amina.
Nikuite mfugo wa pili, ng'ombe aliyo nyumbani hapo? Baada ya wewe mtoto uhangaike, unisaidie tuwezeshe hii dunia hii, tuwezeshe hii milango, angalau iwe na baiskeli. Wewe unakuja, mama, wamepika nini? Mimi nimeleta majani. Yani unazidiwa na mbuzi anayekula majani akanya angalau vitu vimesokotwa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Matatizo makubwa yanatoka kitandani, yanatoka kwenye vitanda tusivyoviona.
Ndiyo. Ndiyo.
Tukilala ndo tunaota bibi anakuja, mjukuu wangu, nina baridi, njoo nifunike. Sio najifikiria mimi niliomba usiku kuonana na bibi hapo, anakaaga wapi? Nakaa huku huko, nina njaa. Onekana basi asubuhi haji. Leo navitibua hivyo vitanda, leo natibua hicho kitanda, nakwambia natibua hicho kitanda.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo likorazo utatoka, leo likorazo utaamka, na aliyekulaza atadumbukia chooni, atadumbukia leo, kimenuka, atadumbukia leo.
Amina. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Wametuharibia watoto,
Ni kweli.
wametuharibia watoto, wamevuruga akili zao. Unashangaa yule mama nilifika pale Ana watoto watano, katano ndo ka mwisho mwisho kadogo. Amina, amina.
Amina.
Kadogo kakaja kametoka shule sasa. Amina, amina.
Amina.
Wanakaita kifunga mimba. Kakaja sasa, kakakutana na kakake hapa ameanguka na majani, kakampita, we dogo, mbona usalimii? Chali, mbona usalimii? Kakamsalimia, kugeuka, huyu mtoto anachimbaga mtaro. Kamuuliza, we unatoka shule? Shuleni wewe? Mwalimu alitupa kazi ya kulima. Yaani wewe ndio ulilima peke yako. Uniform zinafananaje? Viatu amevua, amefunga kamba, ametia kwenye bega. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia mama, hii nyumba kimbia. Kimbia. Yaani kama ni mita za kwanza, anza za farasi, usianze za ng'ombe, maana utakamatiwa njiani. Amina, amina.
Amina.
Maana kama kaka yuko hivi, dada amelewa, mdogo mtu naye mirungi juu yake, amekuja nywele amesuka. Hapo kuna nyumba kweli hapo?
Hapana.
Kitanda hicho kilizaa halali kweli hicho? Hao walikizalisha haramu. Na akaja akasema kitanda hakizai
haramu.
Muongeze tena Yesu makofi. Huko unalisha mfugo, huyu yuko ndani anaangalia tamthilia, anasubiri wewe umalize umpe hela aende akaemee. Mwingine amejua kuemea, mwingine anasubiri uende ukanunue umletee na apike. Alafu ukimletea chakula anakwambia mimi makande sili, mimi nakula mchele, mimi nakula mchele na sili maharage, maharage silagi, maharage silagi. Mimi nitakutimua ukalale kwako.
Ni kweli kabisa.
Siwezi kukaa na mbuzi, nimefuga kuku, nikafuge mbuzi, nikafuge bata wangu, nikafuge sungura, nihangaike na majani, nihangaike na pumba, nihangaike na kusafisha banda la mbuzi, nikahangaike na kukupa wewe sabuni ya kuoga. Takutimua uende. Yaani nikahangaikie vyote hivyo. Amina, amina.
Amina.
Leo mzazi amka kitanda walichokulaza.
Ndio.
Amka. Ukiamka wewe uzao wako utaamka.
Amina.
Ukilazwa wewe na uzao wako hautaamka. Unashindwa kuelewa, mtoto anachagua chakula na akitafuti. Anakwambia mimi sili mboga ya maharage, mimi silagi miogo, lakini ya kuchoma nakula.
Ndio.
Yaani hapo ndo nashangaaga. Ya kukaanga anakula. Anaenda anaagiza miogo, wewe umenunua mkate, yeye anaagiza miogo na kapilipili, anakunywa na chai. Au chai ya mchai chai anywaji. Nabaki unastaajabu. Hapa kitanda hiki kilifanya kazi gani? Muongeze tena Yesu makofi. Sema uchawi waliofanya ndani ya nguo yangu, wakachanganya harufu na udongo, wakachanganya damu ya mauti, sema leo na ung'oa, sema ng'oka, jini wa mauti, sema nafsi ya mauti, nafsi ya usingizi, roho ya usingizi, uliyekaa katika makao ya mwanamke mwasi, ya mwanamke mwasi, ya mwanamke mwasi, Leo sema ng'oka, sema ng'oka, sema ondoka kitandani kwangu, kitandani kwangu, sema kitandani kwangu, sema kitandani kwangu, sema kitandani kwangu, sema ng'oka, sema achia mwanangu uliyemfunga na kamba, uliyemfunga na minyororo, uliyemfunga na cheni, uliyemtia kipini katika pua yake, katika sikio lake, uliyemgeuza kumharibu, kumteka, sema achia, sema achia, sema achia.
Uchawi waliofanya ndani ya nguo yangu, wakachanganya harufu na udongo, wakachanganya damu ya mauti. Leo na ung'oa, ng'oka, jini wa mauti, nafsi ya mauti, nafsi ya usingizi, roho ya usingizi, uliyekaa katika makao ya mwanamke mwasi, ya Leo ng'oka, ng'oka, ondoka kitandani kwangu, kitandani kwangu, kitandani kwangu, kitandani kwangu, ng'oka, achia, uliyefunga na kamba, uliyefunga na minyororo, uliyemfunga na cheni, uliyemtia kipini katika pua yake, katika sikio lake, uliyemgeuza kumharibu, kumteka, achia, achia, achia.
Akumbuke mavazi yake, akumbuke njia yake, akumbuke yanalompasa, akumbuke majukumu yake, akumbuke wito wake, akumbuke karama yake, akumbuke njia yake, akumbuke wokovu wake, akumbuke Mungu wake.
Akumbuke karama yake, akumbuke njia yake, akumbuke wokovu wake, akumbuke Mungu wake.
Sema achia.
Achia.
Wewe mwanamke uliyekuja ukavua nguo zako umteke mwanangu kwa picha, kwa sura, kwa nafsi, sema leo, sema leo, mwachie, sema mwachie, mtapike, sema mtapike, sema mtapike, sema wewe jini uliyetumwa udongo, maji ya kuoga, uliyetumwa kuja kwangu kama mwivi, kama mwivi apitavyo dirishani wakati wa usingizi, wakati wa usingizi, apitavyo malangoni mwa wenye haki, amuue mwenye haki.
Wewe mwanamke uliyekuja ukavua nguo zako, umteke mwanangu picha, kwa sura, kwa nafsi. Leo, leo, mwachie, mwachie, mtapike, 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 wewe jini uliyetumwa udongo, maji ya kuoga, uliyetumwa kuja kwangu kama mwivi, kama mwivi apitavyo dirishani, wakati wa usingizi, wakati wa usingizi, apitavyo malangoni mwa wenye haki, amuue mwenye haki.
Sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, naagiza Roho Mtakatifu akukamate, akulete hapa, akulete hapa, akuharibu, utapike uzao wangu, utapike nyumba yangu, utapike, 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 piga tumbo lake, sema tapika, sema tapika uzao wangu, tapika familia yangu, sema tapika nyumba yangu, sema tapika, sema tapika kwa jina la Yesu, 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 tapika nyota yangu, nyota yangu, nyota
Leo, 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 agiza Roho Mtakatifu akukamate, akulete hapa, akulete hapa, akuharibu, utapike uzao wangu, utapike nyumba yangu, utapike, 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 tapika, tapika, uzao wangu, tapika, familia yangu, tapika, nyumba yangu, tapika, tapika, kwa jina la Yesu, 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 tapika, nyota yangu, nyota yangu,